Gusa manake. Usijali, niko kwa ajili yako.
Kama mtu ambaye amezaliwa kwa utoto wake mpaka amefika kama miaka 70 hivi, na hakupita msikitini, lakini aka ile wakati wake kufika miaka 70 akafa na akapelekwa msikitini.
Naam. Naam.
Sasa ile dua ambao au ile swala ambao aswaliwao, je, ama ile dua ambao aswaliwao waweza kupokelewa mtu kama ule?
Ingekuwa misikiti, wajua suala mtu alikuwa haswali akifa tumswalie tusimswalie? Wapingao swala ni aina mbili. Kuna anaoipinga kwamba si lazima, kuna anaoipinga yani hapingi lakini ni uzivu, haswali. Sisi tutamswalia. Nimekwambia tukimswalia maiti na tukamuombea, si lazima kwamba Mungu maadamu sisi tumekuya lazima Mungu atamsamehe. Sisi twafanya lile kwa sababu sisi tuondoshe jukumu letu kwenye nini? Shingo. Wajua ile swala maiti ni lazima, na uwezi kumswalia maiti usimwombee Mungu, itakuwa faida yake nini? Sasa sisi twafanya, sisi tutamuosha, tutamkafini, tutambeba. Haliswali lakini tutambeba maadamu hakuuawa kwamba ni kufran. Tutambeba sisi twende naye msikitini tukamzike, lakini amali yake yeye na Mola wake. Sisi tutakuwa tumetekeleza letu tu. Ilikuwa yataka misikiti pewe heshima, asongia msikitini na aswaliwe kule kule makaburini. Kuswaliwa na swaliwe, lakini wewe ulikuwa huingii, hukuingia uhai wako na maiti yako haingii hapa.
Je, kama ikipatikana ambao dua ambao wale waumini ambao wenye kutakabaliwa ambao dua zao au swala zao.
Unajua ni kazi hiyo ni ya Mungu, sijui kitakabaliwe isitakabaliwe. Mungu nakwambia aweza kufanya atakalo, sababu ni yeye, kazi yeye ndo anayeadhibu na yeye ndo anayesamehe. Ana uhuru na uwezo wa kufanya atakalo. Umefahamu? Sisi tukuomba tu, ule mwema tutamwombea, hatuyui siri yake kwa Mungu. Ule muovu tutamwombea, hatuyui siri yake kwa Mungu. Sisi hatumhukumu mtu. Wala mimi siwezi kuwasema ukiombewa Mungu wewe utaingia peponi moja kwa moja, wala usipoombewa Mungu huingii. Hiyo ni kazi ya Mungu. Naam. Salam.